Yeye wanamsumbua. Malika anapambana kwa kumtegemea Allah. Malika anapambana kwa kumtegemea Allah. Malika, Malika, Mola kupe faraja.
Sasa. Oye. Sasa uko vitu gani? Hivi umekaza kwa hapa, chakula chote kimeungua, niko kule mimi nasikia, afu uko humu.
Yaani ufundi tokea amenikaza hapa, mimi hata sijui anakuja saa ngapi.
Kosa alikuwa namsubiri sasa. Njoo hapa nimeshangaa
Nilikuwa nataka hii nyumba watu pake lingine rangi, maana sio alishaanza kubanduka banduka.
Maana maandalizi hizi siku eh?
Kawaida tu, si unajua tena usafi unayo. Wewe unafikiri hata nisema nibadilishe, itafikia kama ile ya kule kwenu?
Haitafikia bana, kwani kule kwetu ni aje? Si kawaida tu.
Sio kweli.
Tatizo lako unajitiaga nyuma nyuma.
Tatizo ni jua kijana amekawia, ule pimbi wangu anakuja. Juu na hapo sio kusema eti labda nakaa tunalisubiri nalipenda kwa sababu ya pesa ndugu.
Eh?
Maana mwenyewe amekaa mfupi mfupi.
Eh.
Utafiri bakuli ya supu. Ah ah.
Kosa mbona unakula vitu vyake na wakati uko unamponda? Ah, tatizo lako hilo.
Yaani unataka kujifanya mtoto wa mjini. Umesahau ile mishemishe yako na ule kirikuu wako.
Tulia kwanza nikupea.
Na si kwa mabwana wafupi ni mtihani.
Tulia kwanza nikupea habari. Nimelikataa sababu mimi sinaga guu za wanaume wenye tumbo makubwa ndugu.
We, tizama mpunga.
Hapana, yaani nimemuonyesha kama simpendi, alafu sipendi na vitu vyake. Sijui unaipata. Ila wewe unakaa unang'ang'ania kule kule.
Ha. Patamu.
Wewe.
Patamu sasa hapo.
Yaani wewe.
Oh, mimi naona ushakula langu nyingi, sijui naona tufunge ndoa. Nikamwambia we baba koma. Uje na huko mumalizie huko usio kaniletea mimi. Kwanza nikamwambia kwanza mimi bado mbichi mtoto mdogo. Alafu wewe umekuja kazi tu sijui yani uko ukoje? Kama unaona umechoka kuwa na mimi.
Kwa hiyo ndio kamgeuka sasa.
Sasa rudi kwa mke wake, kwani tatizo liko wapi? Ni lazima mpaka mimi nile pesa yake na niolewe?
Yaani umeshamkula pesa. Hivi ndio nataka kumpa ukweli.
Ah.
Mimi sasa ndugu yangu, unajua sinaga zangu show mbovu. Nilimwambia tu, baba, kweli Sakina ni rafiki yangu kila kitu, ila kwa kweli nilikuwa namdanganya kama nina mwingine mpenzi. Nilivyoangalia amenitumia picha ndugu yangu, lile litumbo la patapata. Kama ustaweza.
Lakini sawa, unapenda Facebook sana sana. Siku moja tunakuchukua hata vipofu.
Ndugu yangu, hatuendani.
Ngoja sana kwambie.
Afu mfupi.
Unajua ile kusema labda mimi nikubali siku moja. Nakumbuka siku ile tuliachana pale kona. Tukaachana.
Nakumbuka.
Ukaenda kwenu. Kipindi unaambia viona hiyo namba naiona hapo lile gari zuri ndio pale. Akasimama. Nikaona hii mashine hii sintani. Oh dada naomba namba, nikamzungusha kwanza nikamuuza ya kiato ya nguo.
Gise unaga shombo.
Akanambia lakini dada mbona unaonekana wewe ni hatari sana. Nikamwambia mimi kwani mimi dawa ya meno. Nikamwambia he unataka ni baba yangu? Eti kwanza usiniite mimi baba, tunaona nite mpenzi. Nikamwambia he mpenzi.
Ndio upenzi ukaanzia hapo na wewe gisi ulivyomuona na pesa.
Ha. Kiliniambia kama ni kivakansi. Si unajua tu wazima siku hizi ni hatari.
Kwa sasa. Yaani ukajiongeza.
Lakini kimeshanichosha.
Kosa kwa lipi?
Tatizo kwa sababu ni mfupi ndo kashanianzia mambo sijui anataka kufunga ndoa na mimi. Bakuli la supu nilipeleke wapi shogangu?
Afu kikombe cha chai tukipeleke wapi jamaa?
Ah, ndo utajua sasa mimi bakuli la supu.
Ha, mimi
Yaani kaa hapa. Kiazi Ulaya bibi.
Una maneno.
Lakini kwa tazama muda,
Kwa mbona mtu anakawia sasa?
unajua sasa. Nilikuwa nataka unisaidie kitu kimoja.
No.
Nilikuwa natafuta rangi ya kubadilisha kile chumba changu. Sasa nilikuwa naomba twende ili unichagulishe ni rangi gani ambayo tutaweza kubadilisha mimi na mkono.
Naona hizi siku mishemishe nyingi sana.
Hapana, si unajua tena mwanamke mazingira wewe. Unafikiri pale kwa kila kitu mamako mamako mamako.
Kwani kajita Malika jiche amejitia hilo.
Ona twende kwanza.
Ah, twende.
Sina wale watoto wa vurugu ndawapiga. Nani?
Sisi.
Sisi sita. Sisi.
Fungua bana. Wewe sasa.
Ah, wahuni! Bosi wahuni wamekuja.
Wewe kwanza sogea kwanza tuongee kwanza.
Tulia we, tulia. Mzee wahuni!
Hiyo tabia ya kutuita
Mwe ni wahuni, mwe mtanizingua na nini tena? Ah, wahuni! Ah,
hivyo vitu vya kutuita wahuni umevitoa wapi?
nimwambie bosi kama wahuni wameingia.
So, unaona uhuni hapa? Unaona uhuni?
Eh? Wewe mko wahuni kwanza.
Sikia kwanza nikwambie sasa. Hamna cha uhuni hapa sababu wakisikia unasema uhuni unaweza kutufanya tukose yenye tumekuja kutafuta.
Nimekuja kutafuta nini?
Angalia hii kwanza. On. Tizama vizuri utajiona.
Nini nitizame nini?
Hizi nguo usha
Ushaona mwana anavaa kanzu kama hii?
Kwani kazi si ni nguo?
Lakini ziko tofauti.
Muhuni.
sikia.
Hii ni nguo yako, hii ni nguo na mimi ni nguo.
Hii niambie umeitoa wapi kwanza?
Ngapi? Sikiliza niwaambie, mkiletea maneno marefu, bosi yuko pale.
Hii kanzu ukiiona unawaza bosi, subiri kwanza.
Acha basi tuone. Acha tuongee pole pole, sio?
Unatutishia juu ya nini?
Mliniima demi. Tatizo lenu mwe, mnakuja kuangalia watoto wazuri. Hakuna kamzigo, mnakuja kuangalia beupe.
Sasa sikia.
Abosi huyu, tulieni.
Sikia sasa. We unataka demi.
Basi tuweze kusema hayo maneno basi.
Tukifanyikiwa yenye tumeenda kufanya, tunakupa dimi. Unasema
Bosi kufuli hapa, subiri, subiri kidogo. Nasema dimi.
dimi.
Mimi sijali tu.
Kabisa dimi.
Sijali tu. Wewe punguza tu maneno.
Isiza hewani.
Imeweza.
Hawa, kufuli imekuwa ikikataa, ni ngoma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amsalam wa barakatuh.
Naona imani kweli au?
Kwenye joto utaji.
Salamu alaikum Samia.
Wa alaikum salam.
Unjo Samia.
Usiazaje huyu?
Ndio.
Samia huyu.
Mkubwa.
Samia.
Azraj, ni wewe? Mimi naona kama naona. Ni Azraji huyu ama?
Samia
Mbona nilikuwa nakuona mpicha?
kisikia mwingine feki.
Njoo Samia.
Njoo mimi dadako wewe ni rafiki yangu tena sana.
Mwingine feki kabisa. Ndio.
Samia.
Njoo Samia mimi.
Mbona kuwa?
Yo, siku nyingi kweli.
Mungu we.
Yo, siku nyingi sana.
Oh. Siku nyingi. Wapesha kuwa.
Azraji, hapana, sio wewe.
Naam. Mimi nashangaa.
Mimi mpaka sasa sijaitika kama ni wewe yani.
Sasa Samia haunioni?
Sasa nikuona hata mimi naangalia kwanza huu mgeni wewe kila siku tunaonana. Mimi nachopoke kwanza huyu.
Unataka.
Azraji.
Ni hatari tu.
Kama vile naota.
Sema tu mimi nashangaa.
Kama uniongeleshi mimi sitamuongelesha.
Sasa wewe ni nini kila siku wewe nini?
Nakataa.
Huyu ndio mgeni, mimi napasha nimsalimie huyu kila kitu huyu. Wewe kila siku tunaonana wewe niacha kuchoka.
Tunaonana lakini na mimi ni mgeni pia. Mimi ndio nimekuletea.
Acha kwanza wewe unaacha ugeni. Azraji vipi kwanza?
Mimi nashukuru Mungu.
Mashallah kweli umeshakuwa umekuwa bugari.
Miaka mingi.
Wewe sema kwanza uko penye ulikuwa.
Niko kwa masomo.
Hawatangu masomo. Nasikia yani nachukia sana. Dada yako ana makosa tena makubwa.
Makosa gani?
Aje tu yani wewe nilikuwa nakuona kila msimu. Msimu tu hakuwahi kuniambia kama umeshakuja kunipa taarifa yoyote.
Basi naomba maji ya kunywa.
Tulia kwanza, mimi niko naongea na wewe nini Jafari, wewe nini?
Sio kosa lake.
Maji.
Sio kosa lake.
Hapana sitaki.
Just listen. Sio kosa lake juu mimi niwaambie tu wafanye secret.
Hapana. Mimi ni rafiki yake, ni rafiki yake.
Simpende tu watu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana.
Sasa kwa nini nilikuwa nazungumza ulikuja siku gani? Umekuja tangu siku gani? Sasa Jafari alikuja siku gani huyu?
Mimi nimeomba maji, sintaongea mpaka
Sasa tatizo maji, mimi nilikuwa naongea kwanza na mgeni, ulikuja siku wewe ni nini?
Ongea, alikuja juzi na jana leo.
Nini?
wewe ni siku mtu utakuta umezungusha kwa majirani wewe.
Nimekuuliza wewe. Wewe kama niko na wageni tulie kwanza pale. Tulie niongee kwanza na wageni. Huko
Aweza akakwambia alikuja juzi na leo.
Azraji.
Now.
Sasa kwa hiyo sio umekuja tangu siku gani? Mbona unajifanya kama uko busy kwa huu muda nini?
Hapa niko na 2 weeks hapa. Kuna 2 weeks.
Nimeomba maji ya kunywa.
Jafari tuheshimiane.
Nimeomba maji ya kunywa, please.
Maji utapewa, msijali basi. Karibuni Azraji.
Kwenda ndani mpate hata kinywaji.
Asante, asante.
Okay. Twende Jafari. Aya, karibuni ndani sasa mpate juisi. Jafari, leo utakuwa unapata kile kinywaji ambacho
Iya.
Yeah.
Sisi wenye tumekuja kutafuta tutatafuta siku nyingine.
hata maji mnataka mrudi nyuma hata maji.
Umesahau ile rendezvous yenye tuko nayo pale?
Jafari, wewe mbona unanifanyia hivyo kila siku?
Kumbuka ila
Hapa twende kwanza tumalizane na kazi.
tukae basi kidogo kwa sasa.
Tumalizane na kazi, tutafika
Acha.
Mimi ningependa tu tukae kidogo tuzungumze.
tunarudi.
Acha Jafari, acha tu ya hivyo jamani.
Kama unataka kuongea naye, chukua namba zake. Lakini kwa sasa tunaenda.
Wewe.
Njoo fungue.
Ndio portai marufuku kuishika.
Ona, mwite ule mdogo wako basi tu.
Hapana, mdogo wangu ana nafasi hapa. Mimi nyie ni wageni wangu, kwa nini nimwite yeye?
Moto ukiungua
Ah, ni kumwaga tu,
Karibuni.
mtaharibu kote.
hakuna ni kumwaga tu.
Unasikia sasa?
Ota kwanza moto ndugu yangu.
Shima.
Maji umeacha. Wewe unadai
Njoo
Jafari,
maji.
fungue.
Jafari, kwa nini mnataka muende?
Wewe.
Vitu
Kwa nini
Vipi?
gani?
mtaka muende lakini?
Ni marufuku kufungua hapa.
Sasa mtu gani?
Sikiliza.
Alfred.
Makubaliano yanafanya vile umepoteza fahamu hao.
Makubaliano gani?
Wacha na kaushia.
Boss. Hapa kuna
Ya kuhusu ni nani Jafari? Mbona kila
Sasa
Hapana.
siku hivyo? Alfred.
Funga mlango.
Mnaenda kweli hata maji.
Atulia. Tulia.
Fungua.
Ah, zamu.
Mungu wangu.
Hata maji.
Huyu Zamu siku moja nitamkuta nimemshusha meno yake.
Wewe unaweza nikakufunga hapa.
Jafari wewe. Jafari wewe.
Ukifunga marufuku.
Azra, twende. Twende, twende.
Alfred.
Sasa makubaliano vipi umesahau au?
Makubaliano nini?
Unajifanya umepoteza fahamu.
Kaushia,
Kwani
Ika.
kaushia,
Okay, mtarudi.
Basi siku nyingine, siku nyingine.
kaushia.
Mtarudi, hamna shida.
Ndio.
Siku nyingine.
Mtarudi.
Haya. Basi.
Na vipi leo nafungia mlango?
Alfred, hata kinywaji mnakwenda hivyo hivyo kweli?
Basi samahani. Tutakuja kitu kingine siku.
Nilikikosa.
Basi mwage yule mdogo wako.
Vipi leo mnanifungia portai yao?
Ah, kwenda mpaka huko. Alfred.
Sasa lakini hii kazi inakuwa inakuhusu tena au?
Acha kuwa unaniharibia mtu wewe kila siku unakataza lakini
Mimi nafunga basi.
alafu ulikuwa unazungumzia makubaliano gani kwanza ulikuwa unazungumzia? Yaani leo mmeniuzi mweye, mmeniuzi nyie. Ah, sitaki useme kitu hata kimoja. Unaona wewe na Sabra, subirini mtaniona. Alafu wewe Sabra njoo. Hivi wewe kiherere ambacho kimekutuma unapita pale, unaona niko na wageni wangu, unajipitisha alafu na sauti kuremba. Hivi unajua ule ambapo unamrembea sauti ni nani?
Dada, nilikuwa nataka salamu.
Ah, sitaki cha udada, hamna udada wala nini. Uko dada, dada, dada. Mimi dada yako, ungekuwa kwa mdogo wangu ungenifanyia vitu kama hivi.
Dada.
Sitaki kusikia, sitaki, sitaki, sitaki.
Salamu ni ya Mungu.
Salamu ni ya kazitole kikaoni. Kazitole kikaoni. Hapa kwani uko utoe mawaidha?
Muogope Mungu dadangu, muogope Mungu.
Mungu namuogopa. Sikia nikwambie, tusichanganyane na siku nyingine ukimuona Azraji, kaa mbali naye. Inaeleweka hiyo? Inaeleweka? Kama napata wageni wangu, sitaki unajipitisha pitisha. Na kuremba masauti kabisa, hauna hata aibu. Hivi unajua mimi naye tumetoka mbali tangu tungaliki utotoni. Wewe unakuja hivi unataka uniingilie maisha. Sitaki. Koma. Iwe mwanzo na iwe mwisho. Imeeleweka hivi? Kwa unaheshimu endapo nitakapopata wageni wangu. Kirogoto! Wewe Kirogoto! Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo. Hivi mwe wawili mmejifikiria fikiriaje kwanza kufanya upuzi kama huu?
Mimi nani?
Sitaki useme penye mimi niko nasema. Koma.
Sawa boss.
Sikilizeni waambie. Kwa nini na heshima na wageni wangu? Inaeleweka lakini
Nini sasa? Mimi sikuelewi hata.
wale wa vijana wawili wenye wamekuwa hapa, alafu hauna taibu kabisa, wanafika na unawatanilisha kama watani wako.
Si wanaume.
Hivi umoja anaitwa Azraji, mwingine Jafari. Hivi unawajua wale?
Si wanaume.
Kwa sasa sio niwe nasema na wewe unasema.
Haya nakaa kimya.
Mimi nani yako hapa? Mimi nani yako hapa? Puzi wewe. Alafu na wewe sikieni. Yaani msitaki kunichanganya akili. Wale ni wageni muhimu sana, ni wageni muhimu sana. Sasa kwa hiyo msitaki kunichanganya akili. Yaani mkianza mazoea na wale mnataka muingie maisha yangu.
Nishakwambia kaeni mbali na wewe, endapo watakapokuja wafungulie tena na utaratibu. Imeleweka lakini
Wewe umeshaniambia nisisemi. Wakija siwafungulii kwa sababu ushaniambia nisisemi.
Wewe unataka kazi yako iendelee ima?
Watabaki nje.
Na kuuliza ni wewe, unataka kazi yako iendelee?
Yaani nataka kujibu kazi yangu lakini iendelee wapi sasa?
Mimi niko mtani wako.
Ah, hapana.
Unaishi heshimu kazi yako.
Ni kweli lakini sasa nikuuliza kazi yangu iendelee.
Na kuuliza mimi niko mtani wako. Kama unataka kazi yako endelee, funga mdomo wako. Alafu endapo wageni watakapokuwa wamekuja, wafungulie kwa heshima zote. Na kurudilia na wewe. Heshimu, jiheshimu, kuwa na heshima. Inaeleweka hivi? Sitaki, sitaki, sitaki nyie wawili, sitaki mniingilie kwenye maisha yangu. Naona mnaanza kunizoea. Hapana, sitaki kusikia kitu. Alafu kumbuka mimi ni nani hapa.
Sawa, wewe ni bosi hapa lakini sasa huyu hapa hana kosa, haongei.
Alafu ukinizoea sana nitakusimamisha kazi. Kizani wanizoea. Unaweza kunizoea eti.
Ah, acha basi nikae tu sisimamishe.
Nikizani mimi nimesema wote mnaeleweka. Kumbukeni mimi wewe ni mimi mkubwa wako na nitazidi kuwa mkubwa wako kila siku. Alafu na wewe mimi ni bosi wako. Umesahau kama mimi ni mtoto wa bosi.
Ah, ni kweli wewe ni mtoto wa bosi.
Funga mdomo sasa. Nikisema nyamanza, inaeleweka hivi? Nikisema nyamanza, hiyo mnajipitisha pitisha, mnafanya mizaa mbele ya wageni, sitaki. Inaeleweka hiyo? Kumbukeni mimi ni mtoto wa Malika.
Ila na mimi ningekuomba kitu bosi, kwa sababu tusiendelee kukukera, tungetia tu kufuli pale moja kwa moja.
Nimesema sina la kuzidisha hilo, yenye nimesema yameeleweka.
Sawa bosi.
Washenzi na wapuuzi.
Haya sawa.
Ni kama ndio Samia kweli. Mbona kwa mkali vile?
Yaani nimekwambia jana venye amefanyia pale. Amekuwa na malengo yake. Mimi nimetutoa ili niokoe basi ile chance ya wewe kuwa na Sabra. Sababu pale Samia angemdominate angeona kama anataka kuwachezea wote.
Wachezea wote. Na mimi nilikuwa na lengo langu.
Sasa yeye hawezi kuona hivyo. Umeona gisi Samia anakung'ang'ania pale. Kila kitu hukuona gisi alikuwa anakutizama wakati unamtizama sana.
Mimi nimeona tu anatizama sana.
Na yeye pana jambo anataka kwako.
Mimi tu nilikuwa nadhani tu ni juu tulikuwa tunamaliza, tulikuwa tuna siku mingi tuonani. Tu nikasema basi ni kumbukumbu.
Hapana kabisa. Samia pana kitu chenye anataka kutoka kwako. Na hicho kitu kitaleta bifu katikati yake yeye na ndugu wake.
Kitu gani?
Ndio maana tunahitaji, acha muda atatuambia.
Sasa kitu gani? Kitu gani?
Mimi sina uhakika, najionea tu natizama, lakini chenye nimeona ni hicho, pana kitu iko nacho cha anataka kwako chenye kitaleta ugomvi katikati yao wao wawili.
Hakuna kitu. Alafu huko aliambia mambo.
Ana
Mi wewe ukanikuta twende sasa wewe
kosa kukuharibia, nimekuokolea, nimekuokoa kutoka matatizo. Wewe unamjua Samia. Kosa kukuokoa, kosa kuongoa, ukasema kuharibia, nimekuokoa. Wewe unamjua Samia wewe vizuri.
Sasa unasema Samia, si usema basi ule Sabra.
Mbona habari za Samia jamani? Kulikoni?
Sasa ni wewe vitu gani wewe naye?
Umesikia mnamsema Samia, Samia kafanyaje?
Kuna kitu cha hakuna kitu. Sasa kusema mtu tu wa Samia ni wengi. Sasa unamjua ni Samia, ni Samia.
Si rafiki tu.
Tunaongea.
Wewe umefika fika juzi tu umeshajua kuna sawa kuna Samia wapi kakaangu. Kama sio Samia ninayemfahamu mimi. Kasharibu mama.
Na basi ni yule yule tu. Tuachie basi tujiongelee na wengine.
Nilijua tu.
Wewe naye. Unaombea wewe. Hapo tu anatoka pale kuja kusikiliza nini tunasema.
Wewe jua kama mwi nyumba Samia iko na macho na masikio na ndio huyu Sakina. Kwa makini, Samia anaweza kukuharibishia kila chenye anataka.
Sasa mbona nilikuwa nadhani huyu ndio mwenye anisaidia.
Sijui kama
Sasa kama huyu sister nani ni rafiki yake na ule na huyu Samia.
Unaonaje? Itanisaidia kuhusu ule mpango wa Sabra?
Kama pana mtu anaweza kukushauri usimuongeleshi kuhusu hili jambo, ni Samia. Usimhusishe kabisa, labda mwambie Sabra yeye mwenyewe au basi ufike kwa mzazi wake, lakini sio Samia.
Kusema nifike kwa mzazi wake nayo sio rahisi. Unajua mambo ni polepole.
Wewe si ndio unataka chongo, wewe ndio unataka kuoa, si mimi. Nahitaji uwe jasiri. Samia atakuja kuwawia hapa hapo. Mbona mjui Samia wewe?
Ila tu sitafanya. Juu ule kama ni sawa, nimeshaona kama ni korofi.
Mimi siwazi kama ukorofi ni sifa tosha kwa jinsi yeye iko. Ni zaidi ya hamna sifa inaweza kumwenea.